Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mtume alayhi salatu wassalam anasema katika hadithi iliyopokelewa na Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama man lazima al-istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli dhayqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu min haythu la yahtasib, rawahu Abu Daud. Ibn Abbas anasema katika maneno aliyosikia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam, yoyote mwenye kulazimiana na istighfar, Mola subhanahu wa ta'ala humpa faida hizi. Ja'ala Allahu lahu min kulli dhiqin makhraja, Mola mwanzo atamjalia katika dhiki alionayo atapata matokeo. Hakuna kitu utapata shida yoyote ila Mola subhanahu wa ta'ala atakutolea njia. Wa min kulli hammin faraja, na katika hamu ulionayo Mola atakuletea faraja, ni stress ulizonazo, maadamu wewe una istighfar, Mola subhanahu wa ta'ala atakuwekea farajan, faraja utakayoipata. Kisha la mwisho, warazaqahu min haythu la yahtasib, mtu anayelazimiana na istighfar, Mola subhanahu wa ta'ala atampa riziki namna asiyotarajia. Na vimekuja viswa mbalimbali ndani ya Qur'ani, bali Mtume alayhi salatu wasallam mwenyewe akieleza yoyote anayelazimiana na istighfar riziki yake na kuja sahali namna yeye mwenyewe hata hajui. Kwa hivyo tulazimiane na istighfar ili tupate faida kama hizi.